Lakini sasa jamani, niwape salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu amelipa kipaumbele sana swala la nishati mbadala la gesi. Anatamani kina mama wote nchi nzima wapikie gesi. Tuache kukata kuni, lakini naturahisishia. Kwa hiyo nikasema mimi kama mbunge wenu nimebahatika kupata gesi kadhaa, na kwa sababu ni mbunge wa mkoa, wa mama zangu 60, nimewabebea gesi 60 ili za kuanzia. Tutaendelea kuja na kuja. Kwa hiyo nikasema nitawakabidhi gesi, zina mitungi na gesi ndani na figa lake na kiberiti chake. Ukifika nyumbani tu unawasha, unapika chai. Naamini tutaendelea kufanya zaidi na zaidi. Mungu anapotujalia, tunapopata basi tunakimbia kuwaletea. Naamini mwanamke akija kwako akiona naye atatamani kununua. Kisha utajaza ili hata waume zetu jamani, kachai chwa, uongo? Mambo si mazuri jamani. Baba anataka chai kidogo amepikiwa kideka. Karibu. Nimekuja kwa sababu Mheshimiwa Rais ana ajenda ya nishati safi na salama ya kupikia jamani, si ndio? Anataka wakina mama tuache kukata kuni, tutumie gesi. Na kwa sababu hiyo nikasema kina mama wangu wale ni wajasiriamali, lakini na wao wakirudi nyumbani wanahitaji kuwapikia kina watoto, kina baba chai haraka haraka, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo nikawaletee pia zawadi ya mitungi ya gesi kadhaa, alafu iwasaidie manyumbani mwao. Kwa hiyo lakini pia kingine nikajua mnafanya biashara, si mnahitaji pochi za kuweka weka hela jamani, si ndio? Nikasema niwabebee na pochi za kuweka hela, mkiuza unatupia, si ndio jamani? Lakini nikasema waga kuna jua kali machoma, nikasema niwaletee na kofia za kuvaa wasipate na jua. Mama wajasiriamali oye! Kwa hiyo jamani, mimi ya kwangu ni hayo machache. Nimefurahi kuwaona tena. Nakumbuka mlinipokea vizuri nilipokuja hapa, ila leo nikasema nije sasa niwaone, niwape gesi za kupikia manyumbani mkirudi, lakini pia niwape vitendea kazi. Kina mama safi. Safi. Dr. Samia oye! Oye! Dr. Samia safi. Safi. Na Dr. Samia anawapa salamu nyingi kina mama, anawapenda sana, anawapongeza kwa kazi kubwa wanawake mnayofanya ya kutafuta kipato, mnaotafuta, mnaofanya biashara, mnahudumia familia. Mama Samia oye!
Na wewe nakufahamu huwa uachane na wananchi, lakini leo nikupongeze sana kwa sababu ni namna ya kipekee umekuja kwenye kitongoji hiki sababu ya kuwasalimia wafanyabiashara hawa wadogo wadogo na kuwashika mkono kwa baadhi ya mambo ambayo tayari umeyaandaa. Nikupongeze sana. Wakina mama, huyu ni mbunge wetu, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, jina lake amejitambulisha, anafanya kazi sana na Chama cha Mapinduzi maeneo yote tunayokuwepo sisi. Na nichukue nafasi hii kumpongeza, alikwenda Isuna kufanya kampeni wakati wa uchaguzi huu wa serikali za vijiji na tukafanya vizuri sana, hongera sana. Lakini amefanya kazi maeneo mengi za kampeni, si Isuna tu, ndani ya wilaya yangu ya Ikungi ameenda maeneo mengi na maeneo yote tumefanya vizuri. Lakini leo ameona ni vyema aje hapa kwenu wajasiriamali wadogo wadogo, aje kuwasalimia. Huu ni upendo wa kipekee kama mbunge mwenye mkoa mzima huu wenye wilaya 6.